Cha kwanza tutaanza kujenga uwanja mkubwa sana hapa Dodoma, ili sherehe zingine zitakapokuja watu wote wa Dodoma waweze kuwa ndani ya uwanja na washerehekee vizuri.
Leo nimetembelea ile eneo la Nane Nane hapa Dodoma ambapo limetengwa eneo kubwa litakalotumika kujenga uwanja mkubwa wa michezo hapa Dodoma. Kwa nimekuja kuhakikisha eneo hili ukubwa wake na kuangalia mipaka na kuona kama limevamiwa au halijavamiwa, lakini kwa ujumla tumeona ni eneo kubwa, ni ekari zaidi ya 320, na kwa wale ambao wanafahamu eneo la uwanja wa Taifa pale Dar es Salaam na uwanja wa Mkapa kwa pamoja, na ukiunganisha eneo lote la uwanja wa Taifa pale ni eka 32 hivi na ushee. Kwa hiyo ni eneo kubwa mara 10 zaidi ya lile eneo la Dar es Salaam. Kwa hiyo ni eneo kubwa ambalo serikali imelitenga kwa ajili ya jambo hilo kubwa la uwanja wa michezo. Lakini pia tunafikiria kutokana na ukubwa ile eneo itafanyiwa usanifu ili kuweka maeneo mengine mbalimbali ya michezo, sanaa na utamaduni. Kama unavyofahamu pia upande wa wasanii wanazungumzia kuwa na ukumbi mkubwa wa michezo, lakini na maonesho ya sanaa mbalimbali, burudani ya ndani, na pia tunaifikiria. Kwa hiyo kama itaridhiwa huko baadaye pia tutakuja kujenga kutumia eneo hili hili. Kwa hiyo ni eneo ambalo tumeona kwamba kwa ujumla wananchi wengi ambao walipisha eneo hili wameshaondoka. Liko wazi, na tuwaombe tu majirani zetu wengine ambao wako kwa mbali kule naona wameshapimiwa, waendelee kutusaidia kulinda eneo hili, kulitunza na kuzuia uvamizi wa namna yoyote. Lakini ujio wangu ni uthibitisho kwamba ile kauli ya Mheshimiwa Rais sasa wakati wowote michoro imekamilika, kuna taratibu za mwisho zinafanyika. Naamini kabisa mwaka huu mchakato wa ujenzi wa uwanja mkubwa kabisa wa michezo nchini utaanza.